Wananchi wa mkoa wa Geita wameelezea mjadala wa wazi kueleza aina ya uongozi wanaotarajia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika mijadala hiyo, wananchi wengi wamesisitiza kuwa wanahitaji viongozi watakaokuwa kiungo muhimu katika kuleta maendeleo na kutatua changamoto zinazoikabili jamii kwa muda mrefu. Wakizungumza katika moja ya kijiwe maarufu cha Mlumba kilichopo manispaa ya Geita kwenye majadiliano ya kijamii, baadhi ya wananchi wamesema wamechoshwa na ahadi zisizotekelezwa na sasa wanataka kuona viongozi wenye dira, uwazi na uwezo wa kusimamia rasilimali za umma kwa manufaa ya nchi. Mjadala huo unaashiria mwamko mpya wa kisiasa miongoni mwa wananchi wa Geita, ambapo sasa wanataka kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa viongozi watakaoleta mageuzi ya kweli.
Kwa majina naitwa Abduli Kuanzibwa Mitenenko, ni mkazi wa Geita mjini, kata ya Kalangalala. Kama mwanajamii wa Geita, napenda kuwasilisha mada mezani inayogusa wananchi moja kwa moja kupitia siasa ya Geita. Katika mazingira tulionayo sasa, nimelazimika kuwasilisha mada hii kwa lengo la kuelimisha jamii ili tuikomboe Geita yetu, tuipate Geita tunayoitaka. Geita tunayoitaka ni Geita ya namna gani? Kwa nini tunasema Geita tunayoitaka? Tunataka Geita ambayo tutakuwa na siasa bora, siasa safi na siasa yenye kuleta maendeleo katika mji wetu. Sasa tumekuwa na siasa katika hiki kipindi cha uchaguzi, tumeshuhudia siasa imekuwa siasa ya kutaja watu ambayo sio siasa sahihi. Tunatakiwa tuwe na siasa ya kutaja maendeleo tunayoyahitaji ili yaweze kutuboresha mazingira ya mji wetu wa Geita. Lakini leo tumekuwa tofauti mji wetu wa Geita, tumekuwa na siasa ya kutaja wanasiasa, kitu ambacho kinapoteza picha halisi ya siasa ya Geita. Ndio maana sasa nataka tujadiliane, nirudishe elimu kwa jamii kwamba Geita tunahitaji wanasiasa ambao wataisaidia kuweza kuvuka hapa ilipo, kuweza kusonga mbele.
Narudia kusema nampongeza Abduli kwa mjadala aliyouitisha. Ni ukweli usiopingika, ni ukweli usiopingika ya kwamba Abduli aliyosema yawezekana yako sawa,
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention. Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.
lakini tusitajani nini siasa. Umesema tuseme masuala ya kisiasa, na lakini ukataja ukombozi, ukasema Geita inahitaji kufanyaje? Kukombolewa. Geita imekombolewa 47. Sasa tunachohitaji kukisema hapa, nafikiri tuizungumzie Geita tunayohitaji. Kwa mfano, Geita hii ina changamoto nyingi kuliko mnavyofikiria.
Kwa mfano, hakuna asiyejua kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanahangaika mpaka sasa. Waliondolewa soko la dhahabu hapa wakapelekwa Mbagala, ila Mbagala haikuwa chaguo. Na wakati Kassim Majaliwa anakuja kuizindua soko hili la hapo, alisema litakuwa soko la wafanyabiashara wadogo wadogo, ila haikuwa hivyo, wakapelekwa Mbagala. Ijapo ni kosa kubwa sana kuwaondoa wafanyabiashara wadogo wadogo ukawapeleka pembezoni, alafu wafanyabiashara wakubwa wa vitu vya samani ukaweka mjini kati, kwa sababu duniani kote biashara ya vitu vya samani inafanyika pembezoni, kwa sababu serikali lazima iweke ulinzi. Ila biashara ndogo ndogo huwezi kuipeleka pembezoni, kwa sababu biashara ya ndogo ndogo ina tabia ya kutamanishwa. Yaani unatamani ya kwamba nimepita hapa nimeona nyanya, ngoja nichukue. Yaani hivyo. Ila ukihitaji kununua dhahabu popote vile utaifuata, hata ingekuwa Bugurula utakwenda kununua, na sharti serikali ipeleke ulinzi. Lakini biashara ndogo ndogo hivyo. Kwa hiyo sasa mimi ninachosema, tunahitaji Geita watengenezewe mazingira rafiki ya kibiashara watu wadogo wadogo.
Gabriel Nyasiru Kilonsugu. Mimi naweza nikachangia tu kidogo kwa mimi ninavyoamini. Tunasema Geita tunayoitaka. Geita tunayoitaka ni nini? Hatuwezi tukaipata Geita tunayoitaka kama hatuna kiongozi bora wa kuweza kututetea, kutupambania, kujua wana Geita wana shida gani. Kwa mfano sisi wana Geita na sio wazawa wa Geita, leo hii ukiwaangalia vijana wengi wanalalamika hawana ajira, wanalalamika hawana ajira, wanakesha beti, hawana kazi za kufanya. Hiyo yote inasababishwa na nini? Je, inasababishwa na Geita tunayoitaka au inasababishwa na kiongozi aliye bora? Lakini kama kuna uwezekano wa kupata kiongozi aliye bora, tungeweza kupata. Kwa mfano sisi uchumi wetu wa Geita mkubwa unatokana na madini. Tungeweza kupata kiongozi ambaye anaweza akatusimamia, akatutetea, tukapata maeneo ya uchimbaji, watu wakapata maisha, watu wakapata ajira. Unaona? Lakini isitoshe tu kusema Geita tunayoitaka hatuwezi tukaipata kama hatuna kiongozi wa kuweza kututetea na kutupambania.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi Geita ninayoitaka kwamba tunahitaji Geita namna gani? Geita tunayohitaji sisi wana Geita, tunahitaji mtu ambaye anaweza akabeba majukumu au changamoto za wanageita wenyewe. Awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote na kuisemea Geita, kwa sababu ukija kuangalia Geita ni kweli tumechelewa sana. Tumechelewa kwa sababu gani? Tumechelewa kwa sababu unapofikia wakati wa uchaguzi watu tunaacha kufocus kuangalia tutafute mtu wa namna gani, badala yake tunaweka ushabiki kwenye uchaguzi bila kujua kwamba uchaguzi tunaosema tunazungumzia maisha yetu, tunazungumzia maisha ya watoto wetu, tunazungumzia hatima yetu. Kwa hiyo mimi naungana sana mwanasiasa mmoja aliyewahi kusema kwamba huenda kwamba tulipaswa hata makaburi yetu apigwe viboko. Kwa sababu gani? Tumeacha kutafuta maslahi ya wanageita, badala yake tumeweka ushabiki kwenye maisha ya wanageita. Kwa hiyo mimi nawaomba sasa wanageita ambao wanahusika na uchaguzi wa ndani ya chama, tunahitaji watuletee kiongozi anayeweza kujibu matatizo ya wanageita. Lakini kwa tunavyoona sasa kwamba Geita, kwani tumechelewa, tumeendelea kuweka ushabiki. Sasa niwaombe tu kwamba wanageita, kama Biblia inavyosema kwamba wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 430 pasipo kujua, lakini walivyojua wakasema sasa imetosha. Na mimi wanageita niwaombe tuseme sasa imetosha, twende tukafanya uchaguzi kwa maslahi ya wanageita, kwa maslahi ya watoto wetu. Japokuwa katiba inasema kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kwenda kokote na kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi na imani kila Mtanzania mwenye IQ ya uongozi basi tumpe ridhaa, lakini kama tutaendelea kuweka ushabiki mara huyu mara Simba na Yanga, hapana, tunayafanyia maigizo maisha yetu.
Kwa sababu uchaguzi tukikosea tu miaka 5 tunaishi kwa majuto.
Yes, kwa majina anaitwa Robert Sospeter almaarufu kama jina Mseveni. Nataka kuzungumzia kuhusu Geita tunayoitaka. Geita tunayoitaka, tunahitaji Geita yenye siasa safi, maendeleo ya watu, utu na uwajibikaji kwa viongozi. Hiyo ndio Geita tunayoitaka. Nasema siasa safi kwa maana gani? Nikisema siasa safi namaanisha kwamba tunahitaji viongozi wale wenye talanta ni au kipaji kutoka kwa Mungu. Sasa leo hii tunapata viongozi, tunaletewa tu viongozi, maana wananchi wenyewe hatujawahi kuamua kuchagua viongozi tunaowataka, bali tunachaguliwa viongozi. Ndio maana mpaka sasa hivi Geita yetu bado inaenda kwa mwendo wa kuchechemea. Tukiangalia kwa mujibu wa takwimu na historia tulizozisoma, miji kama South Africa, mji kama Cape Town ni miji iliyofanya mapinduzi makubwa kwa sababu ya zao la dhahabu. Ni miji mikubwa sana sasa hivi ambayo huwezi ukalinganisha na dhahabu yetu ya Geita hapa tangu ilivyoanza kuchimbwa mwaka 1999. Hivyo basi tunaona ni uzembe wa viongozi kutengeneza mji wetu mpaka sasa hivi. Sasa ilani yetu tunaomba siasa safi. Kwa maana gani? Yaani siasa tuachie wananchi tuchague viongozi tunaowataka, maana tunapoamua kujichagulia viongozi tunaowataka ndio itaendana na sisi kuweza kupata maendeleo safi katika watu. Unaona?
Asante mwandishi wa habari. Tunazungumzia hoja tulionayo hapa, tunaiangalia Geita yetu ya sasa na Geita tunayoitaka. Tunayoitaka sisi ni Geita yenye amani, yenye maendeleo, vijana wa Geita wapate ajira, kwa sababu leo huwezi ukaniambia kwamba kuna kijana wa Geita ambaye hawezi akafanya kazi hata ya ulinzi. Anaweza akafanya kazi ya ulinzi sana kule mgodini, lakini vijana wa Geita waliozaliwa Geita wanaoijua dhahabu, ukiwaajiri pale ni kitu ambacho ni cha mchana. Wakipata ajira pale wanafanya kazi vizuri tu. Mbona tunaona watu wanaingia kwenye mashimo mle wanatoka na dhahabu mara nyingi, lakini vijana wa Geita walishatelekezwa. Lakini bado vile vile hata wazee wa Geita pamoja na dhahabu kuwepo nyingi na wameilinda mpaka sisi tumeikuta, wazee wetu leo wanatibiwa kwa kuhangaika na dhahabu wanayo, wengine walishanyang'anywa na ardhi zao, lakini matibabu yao ni ya kuhangaika leo. Mzee unamkuta amekaa pale anaambiwa dawa hamna hapa, nenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mzee anamaliza pale anaenda tu kudhibitisha, anaenda na karatasi pale hospitali, akirudi hivi dawa akanunue sehemu nyingine. Na yale matibabu bure sasa hivi hayapo. Mjamzito leo akienda kufungua faili pale la kwanza kliniki ni 7,000 anadaiwa. Kwa hiyo tunataka Geita ambayo itakuwa na kiongozi bora ambaye ataisimamia na itakaa Geita kwa amani.
Kwa majina anaitwa Kimangwe Nyamwanga Warioba, mwanamkazi wa Geita kwa muda mrefu. Geita tunazungumzia Geita tunayohitaji ni Geita ipi? Geita tunayohitaji ni Geita yenye amani, Geita yenye utulivu, Geita yenye kipaumbele cha maendeleo ya jamii. Wabunge wanaokuja, watiania wanaokuja kuja kutia nia katika jimbo letu, wanakuja wanaangalia kwanza wananchi wa Geita wanataka nini. Hata sisi wananchi wa Geita ndio takiwa tubadilike, kwa sababu kila mtiania anayekuja hapa anaangalia wana Geita tunataka nini, tunataka kiuchumi. Hasa hasa tumelenga fedha. Si mtiania anayekuja yuko kwa ajili ya kusaidia wana Geita, ila anakuja kwa kuangalia wananchi wa Geita wanataka fedha, na fedha wanazotaka ni fedha za mkononi, sio fedha za maendeleo ambayo wanatakiwa kwamba uzalishaji, fedha za mtu mmoja mmoja, kwamba mimi nimekuja nikapewa shilingi 20,000 na naridhika na 20,000. Sio niangalie mtiania mbunge anayekuja kunisaidia mimi kumletea maendeleo. Kwa hiyo Geita tunahitaji sisi kwanza wananchi wenyewe tubadilike, Tuachane masuala ya fedha, tuangalie uwezo wa mtu. Tuangalie uwezo wa mtu. Huyu mtu anayekuja katika jimbo letu, je, atatusaidia nini? Tuosuje anakuja mtiania, tunampokea kwa mbwembwe nyingi kwa sababu ya fedha zake. Mwisho wa siku tunaona tunakuwa tumetengewa maeneo. Kimfano Geita tulikuwa na maeneo ya wananchi wachimbaji wadogo wadogo. Hawa tuliowachagua wamerudi tena wameyapola wao wenyewe, kwa sababu wananchi wa Geita hawakutaka hayo maeneo ya uchimbaji. Wao walikuwa wanataka fedha za mtu mmoja mmoja, anapola, na wananchi hatulalamiki, tunaona kawaida, tunampigia makofi, maeneo yetu anaenda, tunamshangilia, anakuja anaangalia 20,000 inatoka. Leo unaenda kimfano, tulichagua wabunge hapa Geita, tumechagua hapa Geita wabunge wakutusemea. Leo naona mimi mwaka 2000 taratibu wa kadi ya afya watoto kuanzia wenye umri wa mwezi mmoja mpaka miaka 10 kutibiwa bure kwa thamani ya shilingi 50,000. Hiyo imetolewa. Na hiyo imetolewa kwa sababu tu serikali imeamua. Je, nani atuzungumzia? Mbunge kimya, wananchi sisi wenyewe hatulalamiki. Unategemea huyo mtu tutakayekuja kwenye Mbeta kula kutuzungumzia, kwa sababu sisi ameshatuteka tayari kwa fedha. Kwa hiyo ili hiki kinachotakiwa tuangalie hasa hawa wanaokuja, tusimamieni jameni, tuangalie uwezo wa mtu, tuache fedha, hasa sisi watu wa Geita. Mimi yangu ni hayo.
Asante. Mimi naitwa Sabiti Ibrahim Mbangu maarufu Mayere. Mimi sio mwenyeji wa Geita, mimi ni mgeni hapa Geita kwa watani zangu. Hapa Geita kwa watani zangu. Jamani, watani zangu nawaambieni, Geita ina jina kubwa nje hapa. Tunapokaa sisi huku Dar es Salaam au mikoa yoyote, ukisikiliza jina la Geita kila mtu anatamani kuja aje aone kilichokuwa Geita. Mna jina kubwa, lakini ukifika Geita ni msiba kwa kweli. Watani zangu nawaonea huruma. Mkoa wenu mali zenu zinachukuliwa hivi hivi, hamna kitu. Yaani hiyo siku nilizungushwa hapa, nilipokuja nilizungushwa hapa mjini, nikamuuliza yule mwenzangu, nikamwambia hapa mjini pana nyumba za tope kama hizi, kwa nini wasitengeneze kama National Housing hapa? Wakachukua National Housing, halmashauri katengeneza, wakapangisha watu apartment. Hawa watu wakahamisha nje ya mji, wakaenda kuwajengea nyumba nzuri zaidi. Lakini mnakuja kuangalia ni vitu vya ajabu. Mkoa huu una jina kubwa, mfahamu. Inaniuma hata mimi kama ni mgeni, mimi ni Mpogolo, lakini watani wangu mnaangamia. Asanteni basi, maoni yangu ni hayo.
Tuendelee kuelimishana ili hata hawa wanaokwenda kuomba nafasi za kuwa viongozi wajue wananchi wanahitaji nini. Kwa hiyo tuzidi tu kuelimishana wananchi hawa wanaokuja kama wanasiasa wasitumie nguvu kubwa sana ya fedha kutafuta madaraka halafu wakashindwa kutusaidia katika mazingira yanayotukabili kama wananchi wa Geita. Geita bado ina changamoto nyingi sana ambazo tumezichanganua hapa kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo mijadala hii itaendelea ili tuendelee kuelimishana. Kila atakayetoka hapa naamini ataenda kuelimisha jamii yake ijitambue, lakini pia tuwaase sana wanasiasa wanaokuja kuomba nafasi kwetu za kiuongozi ili watuongoze, watambue kwamba wanazima juu ya wananchi wa Geita ili wasije wakahukumiwa, kwa sababu wakituongoza kwa manunguniko, tukiwa tunawanungunikia hawawezi kupata baraka katika uongozi wao. Kwa hiyo tuwaombe sana, watakapokuja kujinasibu kwetu kuhitaji uongozi, wasitumie fedha. Sisi tuko tayari kuwapa uongozi endapo watakuwa na utu, endapo wataongozwa na Mungu ili watutumikie. Wasitumie nguvu kubwa ya fedha, nguvu kubwa ya mamlaka ili wabaki madarakani. Asante.